Kwa hiyo mara ya mwisho tulijifunza kuwa mlango wa kwanza kuingilia rohoni ni sehemu unayolala ama mahali unapolala. Sasa watu wengi sana wanapuuzia eneo wanalolala ama wanapuuzia sehemu wanayolala bila kujua kuwa lile ni gate la kuingia ulimwengu wa roho. Ndio maana unapokuwa umelala, moja kwa moja roho yako inakuwa haipo katika mwili wako, inakuwa ipo rohoni. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu akaingia chumbani kwako na akatoka na usielewe kwamba aliingia, au huwezi kuelewa kama aliingia ama hakuingia. Kwa nini? Ni kwa sababu roho yako haipo katika mwili wako, bali roho yako ipo rohoni, inaendelea kufanya shughuli zingine ama inaendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo unapokuwa unalala ni vizuri sana kuwa makini. Kuna watu wengine ilibidi wawe mabilionea kupitia kulala tu, ilibidi wawe mabilionea. Kuna watu wengine katika maisha walikuwa mamilionea wakubwa ambao mpaka leo ni maarufu, wanafahamika mpaka siku hii ya leo kwa sababu tu ya ndoto. Kuna watu wengine ni maarufu mpaka siku hii ya leo kwa sababu tu ni ya ndoto. Waliyaona mambo kwenye ndoto na walipokuja kuyajua mpaka leo tunasoma habari zao. Ndio maana leo hii tunasoma habari za Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo, lakini alipokuwepo Misri, Farao aliota ndoto, na ile ndoto alipofafanuliwa moja kwa moja ikasababisha aje kuwa bilionea. Ni hivi kwamba ndoto na mipango ni vitu viwili tofauti, lakini leo hii huwa tunaweka kama kitu kimoja. Tunasema mimi nina ndoto ya kununua gari, badala ya kusema hivi kwamba mimi nina mpango wa kununua gari, nasema mimi nina ndoto ya kununua gari. Kumbuka kuwa ndoto ni tofauti na mipango. Kwa hiyo kifupi, ulimwengu wa ndoto ndio ulimwengu wa roho, kwa sababu kule vitu vyako havishikiki. Unaweza kaota ndoto umeshika milioni 1, lakini ukiamka asubuhi unaona umekunja ngumi tu, kwa sababu ule ni ulimwengu wa roho na vitu vinashikika katika roho, haviwezi kushikika katika mwili. Japokuwa vitu vya ulimwengu wa roho vinaweza kuja kutokea katika ulimwengu wa mwili kama mwenyewe utaamua kuchukua hatua. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba.